Mkusanyiko huu wa watu na viongozi mbalimbali toka duniani kote unazungumza lugha moja tu, nayo ni amani. Swala hilo la amani limekuwa ni mjadala mkubwa kwenye kongamano hili la siku mbili katika mji huu wa Nagoya hapa nchini Japani, huku viongozi wa kisiasa wakinyoshewa kidole kwa kufuata sheria za nchi zao. Mwanzilishi mwenza wa shirikisho la amani duniani UPF, Dr. Hak Ja Han Moon toka Korea Kusini, akiwataka viongozi wa kisiasa kuacha ubinafsi na kuheshimu wananchi wanaowaongoza.
The people who are put in the position of a leader must listen to the words of the people. And they must live for the sake of the people, especially for their healthy well-being. That is the responsibility of a leader.
Naye mwakilishi wa bunge la Congress nchini Marekani kwenye jimbo la Arizona, Andy Biggs, anasema amani si swala la kuchezea, hivyo viongozi wa kisiasa watimize wajibu wao kwa wananchi wanaowaongoza.
Everybody was pulling together to have peace, we'd have peace, but there's so many issues there. So some leaders believe, and some countries believe if they had control, then the whole world would be peaceful. Others fight against that. And so you have all kinds of sectarian and ideological differences that sometimes breed violence.
Viongozi wa dini wenyewe wanalia na amani ya moyo, ambapo Kardinali Kevin Felix kutoka Caribbean anasema bila amani ya moyo wananchi hawawezi kuishi kwa furaha.
We should have inner peace in order to make it outward, and for people as an objective to work towards. So there must be peace in our hearts. So that's where it must start. Let there be peace on earth, but let it begin with me. If we all sing that song. So that song is very meaningful. Let there be peace on earth, but let it begin with me.
Amani ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, na amani ndiyo inayofanya sisi tuweze kufurahia maisha kila siku hapa ulimwenguni. Bila amani hakuna furaha wala kufanya kitu kizuri wala kuweza kufurahia maisha yako ya kila siku. Na ndio maana viongozi wanaambiwa waweze kuheshimu wananchi wao, waache mambo binafsi ili waweze kuwa na amani kwenye dunia hii. Kutoka hapa kwenye mji wa Nagoya nchini Japan, mimi ni Evans Mhando wa TBC.